Ndugu washiriki, katika mzunguko wa pili wilaya yetu ilipata mafanikio makubwa sana kwa kufikia lengo ambalo lilikuwa limewekewa na mpaka kulivuka, kwa sababu lengo tulikuwa tumewekewa watoto 93,000, lakini kwa mujibu wa taarifa na kwa mujibu wa namna ambavyo tulijipanga kuchanja tuliweza kufikia walengwa watoto waliofikia kiwango cha asilimia 116.334.
93,000.
Yalikuwa ni mafanikio makubwa sana, sawa na asilimia 125.4. Katika mwaka huu ambao na katika kipindi hiki cha mzunguko wa tatu, kama ambavyo nimeeleza kwenye utangulizi kwamba ni chanjo ya nchi nzima, na sisi wilaya Nyamagana ni miongoni mwa wilaya ambayo zitafikiwa chanjo, na katika kipindi hiki cha mzunguko wa tatu tumejiwekea lengo la kuchanja watoto 119,815. Ndugu washiriki, kama mnavyojua, lengo la kampeni hii ya matone ya polio itakayotolewa kwa watoto wote wenye umri kati ya siku 0 mpaka siku 59 chini miezi 39 chini ya miaka 5 ni kuhakikisha tunazuia uingizwaji wa ugonjwa wa polio nchini kulingana na mlipuko uliotokea katika nchi za wenzetu za Malawi na Msumbiji wa kuongeza kiwango cha watoto wote. Kama ilivyokuwa kwa mzunguko wa pili, kampeni hii itafanyika kwa utaratibu wa watoto wote kupewa chanjo majumbani, maeneo ya mikusanyiko kama vile shuleni, kama watakapokuwa wako shuleni kule kwenye vituo vyetu tutawachanja, nyumba zote za ibada kupitia taasisi mbalimbali. Ndio maana leo tunawaalika na viongozi wetu wa dini, na ndio maana mnakuwa ni wajumbe kule pia. Kupitia kwenu tutataka tupate fursa ya kuwachanja wote kupitia kwenye nyumba za ibada watakapokuwa wakifanya ibada katika maeneo yale, vituo vyote vyenye mikusanyiko, sokoni, kwenye vituo vya mabasi, kwenye maeneo ya bandari, kwenye maeneo hata ya nyumba za kulala wageni, pote, ili mradi kuna mikusanyiko, maeneo mengi yanayokusanya watu, hata kama ni misiba, hata kama ni harusi, ili mradi jamii imekubali tushirikiane nayo. Safari hii tumejipanga kupeleka huduma na kutoa huduma afya ili kila mtoto anayepaswa kuchanja awe ameshachanjwa na tuweze kufikia lengo ambalo limewekwa.
Lakini kwenye zoezi letu tulilopita kama nchi, inaonekana bado kuna watoto ambao hawakufikiwa. Kwa hiyo wizara imeandaa utaratibu huu, tuko sasa kwenye chanjo awamu ya tatu, ili basi kuweza kuhakikisha, kwa sababu tishio limeongezeka zaidi, basi tuweze kuwafikia watoto. Kama kuna watoto ambao hawakufikiwa waweze kufikiwa. Chanjo hii haina madhara, kwa maana kwamba unaweza ukajiuliza watoto waliopata mbona wapate tena itakuwaje? Haina madhara, haina overdose. Kwa hiyo watoto watabaki kuwa salama, lakini rai yetu ni kwamba serikali imeweka juhudi kutuletea chanjo kwa awamu nyingine. Lengo na maksudi ni kuhakikisha kila mtoto apate, hata wale kwa bahati mbaya waliokosa chanjo kwa kipindi kile, basi waweze kupata. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, wajumbe hawa tunaomba wakawe mabalozi wazuri. Kuna uwakilishi mzuri wa wawakilishi wa wananchi kama walivyojitambulisha wako hapa, lakini kuna sisi tunaosimamia utoaji wa huduma za afya tupo, lakini vyombo vya ulinzi na usalama na kadhalika. Sisi sote kwa ujumla wetu tuungane ili kuhakikisha ndani ya mipaka yetu sisi tunaenda kufanya zoezi kwa mafanikio, na mafanikio ni kuhakikisha kila mtoto tunaweza kumfikia.
Zoezi hili limepangiwa jumla ya kiasi cha shilingi milioni 191,683,650, ikiwa ni fedha chini ya ufadhili wa WHO pamoja na UNICEF, ambapo UNICEF ni milioni 72,5250. Fedha hizi za UNICEF zitatumika kwa ajili ya uhamasishaji ikiwemo kikao hiki cha PHC, lakini pia mafunzo kwa wahamasishaji pamoja na wasimamizi wao, lakini pia zitalipwa wapuliza pembe ambao watapita mitaani kwa ajili ya kutoa awareness kwenye jamii. WHO wenyewe kiasi kilichotengwa ni milioni 119,678,040. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi za WHO zitalipwa moja kwa moja na WHO wenyewe kupitia simu kwa watumishi wote ambao watahusika, lakini hizi fedha za UNICEF zimeingia halmashauri na tayari zimeshaingia. Katibu wetu wa afya yupo anahangaika kupata vifungu kwa sababu fedha hizi zimekuja nje ya bajeti. Na kwa kifupi, Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli zilizofanyika mpaka sasa, tayari chanjo zote zimeshasambazwa kwenye vituo vyote ambavyo vitakuwa vinatunza hizi chanjo, Kabla ya kwenda kwenye nyumba kwa nyumba.